Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Salamu alaikum wanahabari wenzangu, habari za Ijumaa, habari za jioni. Natumai wote ni buheri wa afya na mko salama kwa ajili ya kazi zenu na kwa ajili ya maisha yenu. Niwape taarifa tu kwamba kikosi baada ya wiki iliyoambatana mvua nyingi imeendelea mazoezi yake leo na kesho jioni saa 11 kwenye uwanja wa Chamazi Complex kule Chanika itacheza mechi ya kirafiki versus Mlandege, mchezo ambao tutaweza kuutumia kama kipimo kabla ya kuelekea Sumbawanga kuwakabili Prisons tarehe 22. Mechi hii ni muhimu sana ya kesho, hivyo tunaomba washabiki wetu waje kwa wingi kuangalia kikosi chao ambacho kwa muda mrefu kidogo hawajakiona, hususan hapa Dar es Salaam. Na ifahamike kwamba wiki hii tuliahirisha mchezo wetu versus Ndanda kwa sababu ya mvua kubwa iliyoambatana na radi za kutisha katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini mchezo huu utafanyika insha Allah, na Mwenyezi Mungu atatuepusha na mvua kesho, si kwa maana tu ya ili mchezo ufanyike, lakini kwa maana nzima ya usalama wa mali na watu wa jiji hili na Tanzania kwa ujumla. Jumatatu insha Allah kikosi kitaelekea jijini Mbeya ambapo kitapita pale kwa siku mbili na kitakaa pale kabla ya kuelekea Sumbawanga kuwakabili Prisons kwenye dimba la Nelson Mandela. Mechi inatarajiwa kuwa ngumu kwa mujibu wa technical bench, hususan kocha mkuu. Prisons ni timu nzuri, tunaiheshimu, ina wachezaji bora, lakini sisi ni mabingwa, we are champions, na tunataka tena ubingwa wetu, na ili uwe bingwa lazima ushinde mchezo wowote ule wa ligi kuu na katika kiwanja chochote, na tumesha prove hilo. Tunakwenda kuwakabili Prisons tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na ari, tukiwa tunajiamini, lakini huku tukienda kucheza kwa heshima ya kucheza na mabingwa wa zamani wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania Prisons. Tunao majeruhi Gerson Fraga ambaye anaendelea vizuri, John Bocco ambaye ameshaanza mazoezi mepesi na Meddie Kagere ambaye kwa kweli kwa mujibu wa jopo la madaktari atakaa nje kwa takriban wiki 3 mpaka pale hali yake itakapotengemaa atarejea uwanjani. Matarajio yetu inshallah, wana Simba wataendelea kuwaombea wachezaji wetu ambao wamepata majeruhi kwa ajili ya kuitumikia klabu hii ambayo ndio mabingwa wa soka wa Tanzania. Tunaamini mchezo dhidi ya Prison tutashinda insha Allah, kwa maandalizi yetu na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja. Asanteni sana, jioni njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.